Na wale ambao wanahitaji kwenda kulala, naweza kuwaona mashemasi wako nyuma kule au pale mlangoni. Na wale ambao wanahitaji kwenda Watakatifu
Watakatifu kwa kutii walikazana ili waone uzuri wake.
Walijitoa
Walijitoa kwa kila hali ili waweze kufika kwake.
Kuna furaha,
Amani isiyokoma, wakimsifu. Hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa waliona Bwana.
Kuna furaha,
Amani isiyokoma, wakimsifu. Hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa ni wa thamani walio na Bwana.
Kuna furaha.
Amani isiyokoma, wakimsifu. Hakuna kamwe aina yoyote ya magonjwa ni wa thamani walio na Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Naamini wote tuna furaha jioni ya leo. Naamini tumeomba na naamini Tuna matarajio fulani kutoka kwa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuketi kwa muda. Haleluya. Mungu akubariki Mchungaji Baraka kwa ibada ya sifa, naona imeenda vizuri sana. Nafurahi kuzungumza na vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hesabu kwamba ni majaliwa makuu kusimama mbele yenu, lakini sitapenda hata kidogo nitumie akili yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wala uwezo wangu wala uzoefu wangu. Napenda sana nitumie uzoefu wa Mungu. Haleluya. Wangapi na matarajio jioni ya leo kwa Mungu atazungumza nao? Mungu awabariki sana. Na kama kuna yote labda amefika hivi karibuni hanifahamu, naitwa ndugu Joshua Mhalila tokea Morogoro. Sio kijana sana, sio mzee sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ila sio mzee kiasi cha kunidanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu nilikuwa kijana muda sio mrefu sana, kwa mengi nayafahamu. Haleluya. Na kusema kweli yale yote ambayo huenda mimi niliyakosea nisingependa ukosea. Haleluya. Kuna sababu ya kupita kwenye njia mbovu wakati unaambiwa njia nzuri ni hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tungependa hiyo iwe ibada yetu siku ya leo, kwamba ituongoze tuishi vizuri. Haleluya. Maisha yetu yawe na maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Sasa naomba nijue kama